Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo changamoto za bandari ya Bagamoyo, bandari ya Nyamisati ni changamoto zinazofanana kabisa na miradi minne ya bandari ya Kigoma: uboreshaji wa bandari ya Kigoma, bandari kavu ya Katosho, bandari ya Ujiji na bandari ya Kibirizi. Lakini tu ni kwamba fedha zimetengwa toka mwaka 2016-17 na tayari mamlaka ya bandari imekwisha weka utaratibu wa manunuzi. Wizara imezuia mamlaka ya bandari kutangaza zabuni hizo za Kigoma. Naomba wizara ieleze bunge hapa ni kwa nini haijaidhinisha zabuni hizo kutangazwa ili wananchi wa mkoa wa Kigoma waweze kupata faida ya uchumi wa jiografia kwa kuboresha bandari ya Kigoma.
Asante.
Kwanza sio kweli kwamba serikali imezuia. Unajua ujenzi una hatua zake. Mheshimiwa Zitto unafahamu ziko hatua, ndio maana tunaanza kwenye usanifu, tunaanza kuweka fedha na mijadala iko mingi. Kama kunajitokeza jambo ambalo linahitaji labda saa nyingine kupata muda kuliclear kwamba kama kuna riski inajitokeza lazima serikali ichukue hatua. Nikutoe wasiwasi na usubiri, na Mheshimiwa Waziri wakati akiclear hotuba ya Waziri Mkuu alisema hapa bungeni na alijaribu kusema kwa ufupi na akasema tusubiri wakati wa bajeti. Mheshimiwa Zitto, utaona namna tulivyojipanga ili kuhakikisha bandari zote kwa upande wa Kigoma, kwa upande wa Ziwa Victoria, kwa upande wa Ziwa Nyasa na maeneo mengine utakuja kuona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba maeneo yote ambayo Mheshimiwa Zitto anataja kwa maana ya Kitosho, Kibirizi, tumeonyesha vizuri katika mapendekezo ya bajeti ambayo ni Jumatatu tu Mheshimiwa Zitto tutaanza kuizungumza bajeti ya wizara hii.